Kuu halisi na sahihi.
Na mpenzi mtazamaji, ni tarehe 9 mwezi Agosti mwaka 2023, siku ambayo kamati iliyoteuliwa ya watu 10 ya kuanza rasmi mazungumzo ya kutafuta mwafaka wa masuala tete nchini imeanza rasmi vikao vyake eneo la Bomas hapa jijini Nairobi. Ni habari ambazo tumekuandalia kati ya habari zetu siku ya leo, lakini kwanza kabisa, kama ilivyo kawaida yetu, tupate vidokezo.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Wakati aliona amepiga Innocent, alianza kupiga hao watu wengine, kila mtu holela holela. Bunduki ni mwiko.
Kazini yangu amepatwa kama amekaa kwa nduthi akigojea mteja.
Kuna exchange ilitokea between askari na hao magaidi.
Kwenye taarifa kuu, watu watano wakiwemo abiria waliokuwa wakingoja kuabiri matatu wanauguza majeraha ya risasi baada ya tukio la ufyatulianaji wa risasi kati ya polisi na majambazi kutokea eneo la Dandora Total Railway Cross.
Tena nikapuringika, kuamuka tu hivi, trela imeanguka penye nimeamukia tu hapo.
Dereva mmoja fariki baada ya lori moja la mafuta alilokuwa akiendesha kupoteza mwelekeo kabla ya kulipuka eneo la Sikata, kaunti ya Bungoma.
Shida tu yenye alifanya, hata angetoka mzima, alikuwa amefunga belt na akashindwa kufungua.
Na wakazi wa Embu walalamikia huduma duni ya afya huku wakilazimika kutembea masafa marefu kutafuta matibabu.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Ni matumaini yangu kuwa u buheri wa afya. Karibu ndani ya Look Up Taarifa, nikiwa nimekuandalia habari kemkem kutoka kila pembe ya nchi. Tunaanza rasmi ambapo kamati ya watu 10 iliyoteuliwa na upande wa Kenya Kwanza na muungano wa Azimio kutafuta mwafaka wa masuala tete nchini imekongamana katika ukumbi wa Bomas hapa jijini katika kikao cha kwanza cha mazungumzo hayo. Haya yanajiri baada ya mrengo wa Azimio kubuni kamati ya kiufundi na sheria itakayoongozwa na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni kusaidia ujumbe wao katika mazungumzo hayo utakaoongozwa na Kalonzo Musyoka. Wacha tuvuke sasa moja kwa moja hadi eneo la Bomas tupate picha za moja kwa moja za yanayojiri.
Put any personal interest ahead of the interests of our people. Fellow Kenyans, we ask for your continued prayers and support so that we may find a lasting solution to the challenges that bedevil our nation. May God bless Kenya. Asanteni sana. Now, yes, thank you so much, Eugene. Our delegation comprises Mheshimiwa Eugene Wamalwa, leader of a political party, DAP, Mheshimiwa Opiyo Wandayi, a minority leader in the National Assembly. I'm quite sure all of you know these leaders. Nobody should pretend they're getting introduced to anybody. Amina Mnyazi, she does represent a continuous approach to this because she was in the bipartisan talks, a member from Kilifi, Malindi, Senator Senior Counsel Okongo Omogeni, and we have, of course, our backup teams at the back there. We say this is opening, so people are free to come. So we have Mheshimiwa Mwangi wa Iria there. Mheshimiwa Kioni heads our technical team. We have there our other friends, Professor Oloo, Adams Oloo, and we, of course, Wajackoyah is sitting out there. Yeah, we said we can open this up. He's here. But should we decide, by the way, to have an inauguration, an inaugural session where we can invite our international friends, I'm quite sure it will be a bigger forum, or other Kenyans, because I'm sure that Kenyans are really following this process. Mheshimiwa Mwangi wa Iria, I think I did mention, Wajackoyah, and our brother Zain, a former member of EALA, is also in our backup teams. And I think I saw A few other younger people. Yeah, they're standing up there. You get to introduce them, introduce as we move on. Okongo and Rodney and others. So over to you, my dear sister.
Thank you very much, Your Excellency, the honorable members here present, and the media. Good morning. No, good afternoon. I'm here to represent our team leader, the Honorable Kimani Ichung'wah, who unfortunately got held up in Nyeri, and due to the bad weather, he couldn't get to fly in time, but is now airborne. We expect that he should be here shortly. And I will start by first introducing the team from Kenya Kwanza, and I would
Hapa panajulikana kama Napetao. Hapa tumekuja na zaidi ya chakula 500 ili kuhakikisha wakazi hapa angalau wanapokea kitu cha kutia mdomoni. Unavyoangalia hali ya anga sehemu hii, jamani, kuna ukame. Wakati wowote ambapo wewe unacheza loto, asilimia 25 ya pesa ambazo unatumia inakuja kufanikisha shughuli kama hii.
Thank you for your help. Together, we are changing lives.
Are you a junior secondary school, a college, a TVET institution, or a university, and you want to advertise your intake? Book now and advertise with us today on both Look Up TV and all our digital platforms. Call us today on 011 0430 158, 011 0430 158, or email us on sales@lookuptv.co.ke.
To come up with our own local solutions to our issues, because we are called upon as leaders to do so. And therefore, we want to promise the Azimio team that we are here to discuss the issues as we shall raise them. We will take this process very, very seriously, and our president has directed that we do so, and that we'll continue to consult both within here and outside in order that we can come up with long-lasting solutions. I want to believe that each one of us is here for open and fair dialogue, and that we shall be led by our commitment to the common interest of the people of Kenya and not personal interests. And so we look forward to a truly consultative process, a fair dialogue led by the interests of the people of Kenya, and more importantly, guided by our mutual trust from both sides and guided by our constitution and the laws of Kenya. So we look forward to a great session today and in the future, and we hope that we can be able to seek solutions in the quickest way possible so that our country can continue to move forward. Thank you.
Na mpenzi mtazamaji, ni habari ya moja kwa moja kutoka ukumbi wa Bomas. Tunaomba radhi kwa mkanganyiko wa picha kutoka eneo hilo, lakini kumbuka habari hiyo inakujia moja kwa moja kwenye kurasa zetu zote za kijamii. Unaweza fuatilia matukio ya mazungumzo hayo kwenye kurasa hizo. Tembelea ukurasa wa Facebook, utatupata Look Up TV, sawia na ukurasa wetu wa YouTube na ukurasa wa Twitter. Tutaandaa habari hiyo kikamilifu mwendo wa saa 1 na saa 3 katika lugha ya Kimombo. Tukisonga mbele ni kwamba watu watano wanauguza majeraha mabaya katika hospitali ya Mama Lucy kufuatia tukio la ufyatulianaji risasi kati ya polisi na wanaodaiwa kuwa majambazi lililotokea katika eneo la Dandora Total Railway Cross. Walioshuhudia tukio hilo wanadai kuwa hakuna tukio lolote lilohitaji ufyatulianaji wa risasi kwa kuwa hakuna wizi wowote uliokuwa ukiendelea. Haya yanajiri huku kamanda wa polisi wa kaunti hiyo ndogo ya Kamkunji Francis Ngugi Kamau akikanusha madai hayo na kusema kuwa polisi walikuwa wakishika doria walipogundua kuwa tukio la wizi lilikuwa likiendelea, na walipowataka washukiwa hao watatu kujisalimisha walichomoa bunduki na ufyatulianaji wa risasi ukatokea.
Tumeshuhudia kitendo yenye hatujaifikiria tunaweza shuhudia. Askari ambaye hatujui nini mbaya na yeye, ama ni mwenda wazimu ama ako namna gani, kwa sababu leo amefuata mtu akisema, akifikiria ama akishuku ni mwizi, ambaye si mwizi, tunamjua vizuri, ni mtu wa bodaboda kama wale wengine. Na wakati alikuja mahali alimpata, akamfyatulia risasi, akamuumiza kichwa, akapiga tena mwanamke mwingine hapo kidogo mwenye alikuwa anaangalia, akampiga tumbo, tena akapiga jamaa mwingine wa pikipiki mguu. Pia kuna mwingine alichomwa na risasi, yani alipiga tu holela holela. So tukaenda mpaka Mama Lucy Hospital. Lakini wakubwa wamekuja wa polisi. Tuka insist lazima huyu mtu akwanza atibiwe. Juu hiyo ni emergency directly.
Mama Lucy tumeacha watu tano. Tumeacha mama mmoja na wazee wanne. Mama amepatikana risasi akienda kuingia gari. Nikampata. Kazini yangu amepatwa kama amekaa kwa duthi akigojea mteja. Ndio imempata. Tungebaki haki yao itendeke.
Leo kitu kama saa 11 hivi ya mchana, askari yetu ambaye huwa ni undercover police officers wakiwa doria ile ya kuangalia angalia usalama, walipata distress call kuwa kuna watu wanaibiwa, na immediately wakatake action ya kukimbia penye kuangalia ni kitu gani watu wanafanya nini, na wakapata kuwa kuna watu walikuwa wanaibiwa simu na vijana watatu. Immediately wakachukua action, lakini katika ile hali ya kutaka kuchallenge hao ndio wasimame, mmoja wao akatoa bunduki, ikalazimisha askari wetu kutoa bunduki na kupiga mmoja wao. Lakini unfortunately wakati hiyo commotion yao na wengine walikuwa wanapiga risasi zao, ikawa kuna exchange ilitokea between askari na hao magaidi.
Tukisonga mbele ni kwamba dereva wa trela la kusafirisha mafuta amefariki asubuhi hii leo baada ya trela alilokuwa akiendesha kupoteza mwelekeo na kubingiria kabla ya kulipuka katika barabara kuu ya Webuye kuelekea Malaba, eneo la Sikata, kaunti ya Bungoma. Wahudumu wa bodaboda walioshuhudia ajali hiyo walijaribu kadri ya uwezo wao kuokoa maisha ya dereva huyo, lakini waliambulia patupu kufuatia makali ya moto huo. Akithibitisha ajali hiyo, kamanda wa polisi wa Bungoma Francis Kooli amewataka madereva kuwa waangalifu na kuzingatia masharti ya barabarani.
Niko kwa nyumba nashangaa nini mbaya?
Nilifikiria ni nini? Transformer.
Mbele yangu niliona trailer imeovertake ingine. Sekunde chache tu nikaanza kuiona ikianza kuyumba yumba kuyumba yumba. Kama mita ngapi hivi tu nikaiona sasa inaanza kupiringika. Kwa tamira yangu sasa nikaiona Nissan yenye ilikuwa nyuma yangu ikanipitako tu kidogo, na nikaiona hiyo Nissan ikapinduka pia. Kuangalia mbele naona hii trailer sasa imeanza kupiringika. Na mimi kwa ajili ya baiskeli pia mimi nikiangua mtaroni nikaanza kupiringika kidogo, ikakata waya ya stima, nikaangua karibu na waya ya stima.
Hata nilikuwa nafikiri waya ya stima ndio inanichapa mimi, lakini tena nikapuringika, kuamuka tu hivi trailer imeanguka penye nimeamukia tu hapo.
For those who went to school, you realize gravitational force is another factor. And also the mental status of a driver is an issue. And also an understanding of that, the mechanics of that vehicle. So these are the things that will determine what the results would be. So for me at this point, it's just a matter of advising people, the drivers, to be cautious, and also those who are responding. At times there are incidents where we can respond, all of us, in terms of going to put the fire off. But in such circumstances, it is dangerous because it is carrying inflammable material where we'll be exposing many Kenyans to risk. So for me, it is which incidences should you respond to? And we have our able team here that responded timely from the county government. The firefighters actually came at the right time.
Ni vema kila wakati madereva na wote wanaotumia barabara kuwa waangalifu ili kuhakikisha ajali kama hizi ambazo zinapelekea maafa ya watu na wanaopoteza maisha yao zisiendelee kutokea. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, tukirejea ni habari nyingi tu zikiwemo spoti.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Hey, maisha ni magumu, mara hutoki, mara kama wataka kutoka, mbwa mama shauri yako utashikwa, warudi ndani ya nyumba na wajukuu wako.
Siku ya leo sasa hivi tuko katika kaunti ya Kwale. Sehemu hii inajulikana kama Simba. Madhumuni yetu ni kuhakikisha kwamba tunabadilisha maisha ya watu kama 800. Kila mmoja atakuwa anapokea chakula, yote ni kwa hisani ya Lotto Foundation.
Naambia asante sana, tunaomba tupate zaidi ya hivi.
Nashukuru sana alhamdulillah kwa kupata chakula hiki. Kwa hivyo mimi nasema asante sana tena sana.
Oh, Lotto Foundation nasema tu nashukuru, tunawaomba wakati mwe na wakati mwingine kututembelea.
Kumbuka wakati ambapo unacheza Lotto, asilimia 25 inatumika kufanikisha shughuli hii. Sasa hivi tunavyozungumza, takriban milioni 600 imetumika kubadilisha maisha ya watu kwa hisani ya Lotto Foundation. That is why tunasema kila wakati Lotto Foundation, changing lives.
It's time to restart, rescale, and talk about health matters.
If you get exposed to high fluoride between 0 to 12 years, your teeth will be permanently discolored.
Wake up, eat healthy, and keep fit. With the help of health experts, we will help you understand different health conditions and how to treat them.
Dental fluorosis is an irreversible condition that affects the outer layer of your tooth.
This is your Health Journal. My name is Wanjugu Wachira.
Every Wednesday from 8:30 p.m.
Everything will be well discussed here on this platform.
Only on Look Up TV.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Karibu tena na asante sana kwa kuwa mwenyeji wa Look Up. Tukisonga mbele ni kwamba wakazi wa Embu wanalalamikia huduma duni za afya zinazowalazimisha kutembea masafa marefu kutafuta huduma hizo maeneo mengine. Wakazi wanaoishi katika eneo lenye ukame la Mbondoni, kaunti ndogo ya Mwea, wanaeleza kuwa hospitali pekee walionayo Bondoni haina dawa. Wenyeji wanasema kuwa watu wengi wanateseka kwa vile hawawezi kuhamia kaunti ya Machakos au Kirinyaga ili kupata huduma bora kutokana na viwango vya umaskini eneo hilo. Aidha, wamemtaka gavana wa Embu Cecily Mbarire kushughulikia changamoto za utoaji wa huduma za afya ili kupunguza dhiki wanayopitia.
Ukiangalia unaona wale wamehudhuria mkutano huu ni karibu watu 20, karibu watu 50, na tuko wengi karibu watu 100 na mamia hapa Mbondoni location. Na ni kwa sababu wako manyumbani wakiwa wagonjwa. Ni kwa vile ile hospitali tuko nayo hapa haitupatii huduma ambao unaostahili. Tungeomba kama inawezekana ulete madaktari waingie kwa nyumba kwa nyumba wakiwa na vipimo za kupima watu.
Kina mama tumesema tuko na shida za kuzaa, za kujifungua. Tukigonjekea nyumbani, kutoka nyumbani kuingia hospitali ni shida, kwa maana hakuna pesa, uchumi ni kidogo kwa huku Mbondoni. Na ukiingia Mbondoni maternity bado haijaisha, unapelekwa Embu ama Machakos.
Wanawake wengi wanazalia kwa mabarabara, hasa wakati wa mvua kukinyesha, unakuta hata kutoka kwa nyumba ama kwa boma kufika kwa hospitali ni shida. Inabidi mtoto maybe mwingine azaliwa kwa mvua ama kwa matope. Unakuta pia inaongezea hata vifo za watoto wadogo wale wachanga.
Kweli tuko na shida, ni kwa sababu tukienda pale hospitali yetu hakuna vipimo, tunatibiwa kwa njia za kuangalia na kueleza vile tunasikia, lakini tunahitaji lab ili tunapoenda pale tuwe tukitibiwa kwa njia inayostahili, tunapewa madawa ambayo yanafaa, ili tusikunywe madawa nje tudhuru baadaye. Kwa hivyo ningeomba, naamini gavana anasikia hili.
Tuvuke hadi kaunti ya Kakamega ambapo Wizara ya Afya kaunti ya Kakamega imezindua kituo cha mafunzo ya afya cha kushughulikia matatizo ya kiafya ya mzazi na mtoto katika hospitali ya rufaa ya Kakamega. Hatua hii ni ya kuimarisha huduma za matibabu kwa wakazi. Kituo hicho kilichoko ndani ya hospitali hiyo kilizinduliwa na Profesa Janet Kasili, mkewe gavana wa Kakamega. Hii ni baada ya kaunti hiyo kurekodi idadi kubwa ya kina mama wanaopoteza maisha kwa kukosa huduma za dharura wakati wanapojifungua.
Yes, this is Mother Valentine.
The hub will not only be used to mentor service providers in skills, but also serve as a space for temporary or pre-arranged meetings and discussions of group assignments. It will also provide an opportunity for mentoring and supporting through sharing of experiences and expertise among our service providers. I encourage our learning institutions like Masinde Muliro University of Science and Technology and the KMTC to take advantage of this facility and ensure all our students are exposed to skills in preparation to handling the human subjects. Cervical cancer is increasingly becoming a major health burden in pregnancy-related conditions annually. In Kakamega County last year, we also lost a number of mothers of care. This is by comprehensively implementing emergency obstetric and newborn care, which comprises a set of life-saving interventions that treat the major obstetric and newborn causes of morbidity and mortality.
Tukitoka Kakamega tuingie Isiolo ambapo ni afueni kwa kina mama wanaonyonyesha kaunti ya Isiolo baada ya viongozi wa kaunti hiyo chini ya gavana Abdi Guyo kuwahakikishia ujenzi wa vituo vya kunyonyesha watoto maeneo mbalimbali ikiwemo hospitali za kaunti hiyo, kwenye soko na katika ofisi za serikali. Akizungumza katika maadhimisho ya wiki ya kunyonyesha duniani, afisa mkuu wa afya wa kaunti ya Isiolo Bisharo Hassan amebaini kuwa ujenzi wa vyumba hivyo salama unaendelea katika ofisi za serikali ili kuwahudumia kina mama wanaofika katika ofisi hizo.
Shukuru sana
Wamama wale wanaendelea kunyonyesha, wamama wote, lakini wale hasa wananyonyesha watoto, mnaendelea na kazi nzuri. Nimesikia mnaendelea vizuri sana, watoto wanaendelea kunyonyeshwa, na nawahimiza bado muendelee kunyonyesha.
We certainly need to have better breastfeeding spaces at the workplace for the mother to be able to continue breastfeeding for the first 6 months. So we work together with the county and we continue supporting the county in ensuring that at the end of the day, we are protecting, promoting and supporting breastfeeding.
Vile tunaendelea hivi, gavana yetu anafuatilia ile kitu tunafanya na amewahimiza na amewapromise kuna mahali nyingi atapeana space mahali ya mama kunyonyesha watoto wao na kuchange diapers ama kuwa change nguo. Hapo ita diapers ya staff kando na ya wageni wale watakuwa. Kwa hivyo governor bado anatujali through office of the Ministry of Health, na hatujasahau soko na abattoir pia, na mahali yoyote ile kutakuwa na function kama stadium pia, we need to have a place na tume request that additional one. Kwa hivyo tunawajali kama county government pia tunasaidia kwa njia ile tunaweza. Kwa hivyo wamama tuendelee kuzaa, si ati tuache, tuendelee kuzaa ndio tuendelee kutumia hizo facilities pia.
Wakazi wa Kalobeyei, Turkana Magharibi wameandamana hadi ofisi za naibu kamishna Chaunga Mwachaunga kupinga mabadiliko ya mpaka kati ya eneo hilo na eneo jirani la Lokichogio. Wakazi hao walibeba mabango kuashiria ghadhabu yao wakitaka kuhusishwa kikamilifu kwa mpango mzima unaoendelezwa na waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki. Fauka ya hayo, mbunge wa Turkana Magharibi Daniel Apuyo amekashifiwa vikali kwa kufeli kuhamasisha wakazi hao kwa njia ifaayo.
Ambayo Waziri Kindiki alilaunch juzi. Ile kitu tunashangaa ni kwamba sisi tunaambiwa wako last process ya sisi kupelekwa huko. Ilihali kikatiba it is very clear, wakati mambo kama hii inatokea lazima kuwe na public participation, wakuja kwa community watuambie, sasa nyinyi tumesema tunataka muende upande fulani, mnasema nini? Mumeamua aje? Sisi tuone kama kuna mazuri ile upande, hatujakataa. Kama kuna mabaya tuseme hapana, hatuendi huko.
Mjadala uliofanyika kule na ma chiefs na assistant chiefs na SCA na ICCs na ule mjadala uliofanyika tarehe 29 akiwamo MP na MCAs na administrators na ule mjadala ambao umefanyika leo, yote sisi tunakusanya tunapeleka kwa kaunti ya ofisi ya county commissioner. Tutapata mwelekeo zaidi, tuta engage na viongozi zaidi. Hatujapitisha uamuzi, ni kwamba ni mapendekezo tofauti tofauti ambayo yamepelekwa. Hata yale leo nyinyi mmetoa pia bado ni mapendekezo, bado ni mapendekezo. Tunaelewana namna hiyo? Yes. Kwa hiyo mimi nataka muwe na amani. Vyovyote itakavyoamuliwa itakuwa ni maamuzi ya viongozi. Hatuwezi kudharau viongozi. Lazima kila mtu aparticipate, lazima tufanye maamuzi ambayo yanakubalika. Kitu muhimu ni kwamba lazima tukubaliane ili tuweze kupata
Tunaingia Wajir ambapo ukaguzi wa kitengo cha rasilimali watu uliofanywa na serikali ya kaunti ya Wajir umefichua kuwa kitengo hicho kina angalau wafanyikazi 4334 ambao hawakufuata sheria na mwongozo wa kuajiri wafanyikazi wa umma. Ripoti hiyo inaonyesha serikali ya kaunti ya Wajir ilipuuza sheria ya kutangaza rasmi nafasi za kazi na mwongozo wa kuhojiwa kwa wale waliopewa nafasi hizo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti ya mishahara katika mji wa Wajir, gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi ameahidi kurekebisha tatizo hilo bila kuhujumu mfanyikazi yeyote.
But they're still in the payroll. Then there's the question of the manual payroll. Manual payroll. People who are not getting into the IPPD, but they've been working for long. Irregular appointments. You find someone who's been appointed twice in a year, while others have not been appointed for 10 years. I mean, have not been promoted. Someone has been promoted twice a year, while others have not been promoted. I did two things. One, I promised that we will appoint the board before the close of business today, so that Wajwasco has a board. We've gone through the interview process.
The files are with Waziri. We will appoint a board before the end of today. Inshallah. And two, I have given Mwajosco 90 days to get its act together, to demonstrate viability and sustainability. If Mwajosco does not demonstrate viability,
Mkewe naibu rais Bi Dorcas Rigathi amezindua programu ya upanzi wa miti inayohusisha vijana ambao wamenasuliwa kutoka kwa matumizi ya dawa za kulevya eneo la Kiamariga, kaunti ya Nyeri. Akizungumza katika eneo hilo alipojumuika na manusura hao, Bi Dorcas Rigathi ameahidi kuwa programu hiyo itaanzishwa kote nchini baada ya kunakili ufanisi mkubwa kaunti hiyo ya Nyeri.
We want to start a model and a pilot here so that once it succeeds, then it can be rolled over across the country. There are other places where we are doing in Meru, we are doing it also in Kiambu, we are doing in Kajiado, we are also going to Kisumu, we are going to Western. So it is not just here that I am doing, but in Loitoktok we have another 500,000 trees that are being planted. This time it is the widows that are doing there. We also want to start other programs for the widows also around here and people living with disabilities. Those are the people that my office is serving. And therefore, we talk about vulnerable populations like now the boy child, we talk of the widow, we talk of the orphan, we talk of the people living with disabilities. They are people with great potential and ability, and they are great populations. So if we can be able to integrate them in the production system, I know that we are going to have a better Kenya. And that is why you see me very seriously engaging every day and going out to the rural areas and making sure that we have now our youths, especially our youth, integrated into agriculture. We are coming up with that program, Youth and Agriculture, because in this country, that is our backbone. Yet it is supported by people who are 67 years. There is an aging rural population of farmers. And when we are talking about the rural population that is holding the food basket is 67 years. In another 20 years, we are going to have 100%.
Na mtazamaji wangu, asante sana kwa muda wako. Muda tulionao umeturuhusu tu kukuandalia hayo kwa sasa. Kumbuka tunazidi kuziandaa habari hizi ili kukuletea habari kamili ifikapo mwendo wa saa 1 na mwendo wa saa 3 katika lugha ya Kimombo. Kwa sasa sina la ziada ila kukutakia mchana mwema, na kwa niaba ya wote walioshiriki kuziandaa habari hizi tunasema asante na endelea kutazama Look Up TV.